Sawa, baada ya kumaliza performance yake kwenye Homa ya TVE, nimepata nafasi ya kukaa na Ibraah kuzungumza naye mengi sana, kufahamu namna ambavyo ame experience vitu hivi na amejipangaje pia future plans zake kwenye muziki. Ibraah, inakuwaje?
Fresh bro, kama kawaida.
Kama kawa. Hongera kwanza kwa performance nzuri sana.
Asante sana.
Maandalizi yalikuwa ni ya muda gani?
Maandalizi ni ya wiki moja. Naweza nikasema nimefanya mazoezi siku moja kwa sababu hizo siku nyingine nilikuwa niko location namalizia video. Nilivyopata hiyo habari kutoka kwa management nikamwambia sawa, kwa sababu mimi ni msanii nahitaji kufanya vitu vingi tofauti. Nikaja kufanya mazoezi siku moja na siku ya pili ndo leo tumemaliza kitu kimeenda vizuri na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kwa ujanja wangu, ni ujanja wa Mwenyezi Mungu, yeye ndo anapanga na kupangua ya.
Playlist fulani hivi imetulia sana, ngoma 12 hapa. Management ilihusika au pia na wewe ulitaka playlist hiyo namna hii?
Konde Boy aliniambia, maana wa kwanza anakuaga ni yeye kwa sababu ni msanii mkubwa ambaye amepitia vitu vingi, ni kakaangu. Aliniambia mdogo wangu, wewe chagua mwenyewe nyimbo ambazo unaona hizi nitazimudu, nitazimba vizuri, nitafanya kitu ambacho watu wataenjoy. Yeah. Kwa hiyo nikachagua mwenyewe, nikafikisha kwa meneja yangu Joshua Mipango, akanambia bwana, hizo mimi naona ziko vizuri, kama una uhakika nazo tu unaweza ukaua fresh. So nikalifikisha kwa management kubwa, sababu management yangu ndogo ndio Joshua Mipango na cabinet yangu ya watu kadhaa. Tulipolifikisha kwa management wakasema sawa, si hatuna wasiwasi, na kama wewe msanii mwenyewe umependa fanya. Yeah.
Hongera bana, imekuwa show nzuri sana, nimekaa hapa nimeshuhudia vitu vingi sana vya kitofauti. Ibraah, mara ya kwanza unaenda kukutana na mashabiki wako, show iliahirishwa kidogo na baadaye ikaja ikafanyika na uliua pia sana, lakini mara ya pili homecoming ya kwanza kwenda kujitambulisha nyumbani imeahirishwa pia, inaleta picha tofauti kwa mashabiki. Hebu waweke sawa, kuna nini ambacho kinaendelea?
Ifahamike kwamba Mtwara ni nyumbani. Mtwara ni sehemu ambayo amenilea na kuthamini kipaji changu na kunifanya Ibraah leo nikafikia hapa. Mtwara ni nyumbani na show zipo nyingi sana za Mtwara. Sema kuna kitu kilitokea tu hapa katikati kwa sababu management yangu ni watu ambao wanapokea vitu kila siku, na hiyo exchange ilikuja kutokea baada ya tatizo fulani kutokea. So tukaona tukifanya hiki hakitokaa sawa, kwa sababu haiwezi kuwa sawa eti leo tufanye hiki kesho tufanye hiki, vitakuwa vina uwiano hivi. Kwa hiyo tukaona sio mbaya, hii tuiache kwa sababu kule ni nyumbani, tutaenda kufanya na show ziko nyingi sana, tutaenda kufanya show nyingi sana Mtwara ya. Kwa sababu ni nyumbani, sijawahi kurudi nyumbani, kurudisha baraka nyumbani ya. Yeah.
Watu wanajiuliza hamu yake kubwa Ibraah ni ipi? Labda huenda labda kuna vitu havikukamilika, Ibraah akaicha sio kwa sababu anataka kitu fulani vikiwe kikubwa. Kuna ukweli wowote?
Hapana, mbona vitu vilikuwa vimekamilika, vitu vilikuwa viko vizuri. Ila sema yani havikuzingua kwenye mambo ya vifaa sijui manini, hapana. Ni ratiba za management, kuna vitu viliingiliana kidogo. So kwenye management kubwa vitu vikiingiliana lazima kidogo pawe na mkanganyiko. So akanambia bwana, kijana wetu tunakuomba bwana, hili tuiahirishe. Nikamwambia lakini mashabiki zangu wanakuwa wanayumba kiasi, lakini nikaipima kwa upande mwingine nikaona ni sawa, kwa sababu pia ingeni damage na mimi. Kwa hiyo kuni damage sio kitu kizuri, kwa sababu mimi ni msanii ambaye anahitaji kusogea mbele zaidi ya.
Mbali na burudani, umepanga kwenda kufanya nini nyumbani Mtwara, mbali na kwenda kutoa burudani kwa mashabiki zako?
Nimejipanga kwenda kufanya vitu vingi kwa sababu Mtwara ni nyumbani, nyumbani ni nyumbani, yeah. Vitu vingi sana. Yeah. Yeah, mbali na burudani.
Kulikuwa na competition kubwa sana, watu wanasubiri video za kina Joe Boy, watu wanasubiri video na Skiibii, lakini mpaka sasa hivi kumekuwa kuna ukimya mkubwa sana. Management inaangalia vipi hilo swala?
Zipo hizo nyimbo zipo, tunazo na video soon zitakuja. Kama hivyo unaona sasa hivi mambo ya corona yamepungua, Nigeria wanaruhusu sasa hivi ndege ziende soon tu hapo. Mambo yatakuwa yako vizuri. Tushajipatia mapasipoti yetu, watu wanataka tupae sasa hizi. Yeah, so niko na video yangu kesho au kesho kutwa, yani siku za karibuni naweza nikaachia video na itakuwa vizuri sana kama nikirudi sasa hivi nikaenda kabisa kujadili na management school, jambo lisilale ili chupa liingie mjini, kwa sababu bwana mimi naona hii nyimbo nimechoka kuisikiliza mimi mwenyewe ndani na management yangu, bora niwape mashabiki zangu wa enjoy. Yeah.
Umechoka, nataka nikuache pia ukapumzike. Kumekuwa kuna competition pia kubwa sana kwenye game ya Bongo Flava sasa hivi, hasa kwa nyie upcoming au new artist ambao mmeibuka, na bado kumekuwa kuna stories zinaendelea kutajwa sana. Wewe umejipanga vipi kukabiliana na hizi story, achana na story na kufanya kazi zaidi ili Ibraah kubaki pale?
Kikubwa mashabiki zangu watambue tu kwamba mimi nina deni lao. Mimi nahitaji kuwafurahisha zaidi kwa sababu wameonyesha nguvu, wameonyesha kunisupport. Nahitaji kujitoa zaidi na zaidi, na ndio maana hata wanavyonielekeza vitu, wanavyo comment kwenye vitu vyangu na enjoy sana, kwa sababu wao ndo wamenifanya mimi mpaka nikafika hapa, wao ndo wamenilea mashabiki zangu. So nawapenda sana, waendelee kunisupport na wanapoteleza wasiogope.
Hata kama ikibidi kwa kukemea, hata kwa kunipiga bakora, wanipige bakora. Yeah.